Ndugu mtazamaji wangu, basi katika mwendelezo wa kesi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kuvuliwa ubunge, basi Mahakama Kuu Kanda ya jijini Dar es Salaam mnamo mwezi wa 8 tarehe 15 iliamuru maombi ya zuio la muda la kuapishwa kwa mbunge mteule wa Singida Mashariki Bwana Miraji Mtaturu na maombi ya kupinga kuvuliwa ubunge kwa aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kusikilizwa jana tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2019. Basi Lissu aliweza kuiomba mahakama hiyo kwamba impe kibali cha kufungua kesi ili itoe amri ya kumshtaki Mheshimiwa Spika Ndugai na ampe taarifa yake ya kumvua ubunge. Basi ndugu mtazamaji wangu, kesi hiyo baada ya kutajwa hivyo na kuzuiwa kwa zuio fupi la muda wa siku 8, ambapo kesi hiyo pia imeweza kuendelea siku ya jana. Basi ndugu mtazamaji wangu, chini ya video hii kuna neno jekundu, usiache kusubscribe na kuturn on notification. Ukigusa neno hilo jekundu ambalo linasomeka kusubscribe, utakuwa umeweza kupata habari mbalimbali kuhusiana na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na kesi zake kwa ujumla. Basi ndugu mtazamaji wangu, nikupe sasa mchakato ulivyokuwa hapo mahakamani siku ya jana, ambapo basi kesi hiyo ilianza kulindima tokea asubuhi mpaka majira ya saa 3 usiku ndipo kesi ilipowezwa kuahirishwa. Basi ndugu mtazamaji wangu, kama unavyoweza kufahamu na unavyoona katika habari picha, unamuona kaka wa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu Bwana Alute Mughwai Lissu akiwa akiteta jambo fulani na mawakili wake. Basi kesi jana iliongozwa na wakili Peter Kibatala kwa kushirikiana na mawakili wengine watatu, hivyo kufanya idadi hiyo kuwa na jumla ya mawakili 4 katika upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Basi wamemaliza kupangua hoja za mawakili wote 16, yani mawakili 4 wameweza kupangua hoja za mawakili 16 wa serikali kwa uwezo na kiwango cha juu sana, tena kwa kutoa vielelezo kwa kila hoja walioweza kuitoa mahakamani hapo. Aidha, wakili Kibatala na mawakili wenzake katika kupangua hoja za mawakili 16 wa Spika Ndugai ametoa rejea mbalimbali za kesi ikiwemo kesi ya ubunge wa Joshua Nassari ambaye pia naye aliweza kuvuliwa ubunge mwaka huu. Basi katika mahakama hiyo sasa ilikuwa ni zamu ya jopo zima la mawakili 16 wanaomtetea Mheshimiwa Spika Ndugai wakihitimisha hapa mbele ya jaji wa Mahakama Kuu. Wakili wa utetezi wameanza kwa kusema kwamba tunapinga maombi haya kwa sababu mahakama haiwezi kusikiliza maombi ya kesi ya mtu ambaye hajulikani atarudi lini nchini. Jaji akasema kwamba unadhani haki yake, yani Mheshimiwa Lissu, yaweza kusikilizwa itakuwaje baada ya kuvuliwa ubunge wake? Narudia, unadhani haki yake, yani Mheshimiwa Lissu, ya kuweza kusikilizwa itakuwaje baada ya kuvuliwa ubunge wake? Wakili wa utetezi akakaa kimya. Basi baada ya kukaa kimya, jaji akaendelea kusema kwamba naomba nimsikilize wakili wa serikali. Mawakili wa serikali kwa upande wetu sisi tunabaki na wakajibu kwamba kwa upande wetu sisi tunabaki na msimamo ule ule kwamba maombi haya yana mapungufu, kwa hivyo tunaendelea kuiomba mahakama hii iyatupilie mbali kwa gharama. Jaji akasema kwa vifungu gani vya kisheria unavyosimamia hoja yako? Wakili wa serikali hao 16 waliweza kukaa kimya. Jaji akasema Naomba wakili mwingine anisaidie kati yenu wote nyie 16 mlioko hapa. Basi mawakili wote 16 wakakaa kimya, na hivyo basi Mheshimiwa Jaji akaweza kuahirisha shauri hilo hadi Jumatatu tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2019 kuanzia saa 2 kamili kuanzia saa 8 kamili mchana kwa hatua ya uamuzi sasa. Basi ndugu mtazamaji wangu, kama nilivyoweza kuelekeza, chini kuna neno lenye rangi nyekundu, neno linasomeka kusubscribe. Gusa neno hilo ili kuendelea kupata habari mbalimbali kuhusiana na Mheshimiwa Tundu Lissu. Lakini pia habari ambayo tunayo hivi sasa mpya ni kwamba aliyekuwa askofu mkuu wa kanisa la KKKT hapa nchini Bwana Frederick Shoo aliweza kumaliza muda wake, lakini pia aliweza kuomba muhula mwingine na ambapo ameweza kuibuka kidedea na kushinda tena, hivyo ataongoza tena kanisa hilo kwa miaka takribani 4 hivi. Basi ndugu mtazamaji wangu, usisahau tu kusubscribe kama nilivyokuelekeza, lakini pia usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maandishi chini ya video hii ili maoni yako yaweze kufanyiwa kazi na nini tubadilishe. Basi asante, karibu tena.